Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu katika iman, tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyoada, na leo nitazungumzia jinsi ya kuwafukuza, jinsi ya kuwaweka mbali maadui zako, maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini katika maisha yako. Namna ya kuwafukuza maadui zako wa kijini na wa kibinadamu katika maisha yako bisuratin qasira. Utatumia sura fupi tu, lakini sura hizi zina maajabu yalokuwa makubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Wafukuze maadui zako wa kijini na kibinadamu kwa kutumia sura hizi. Ya kwanza ni Suratu Quraish. Suratu Quraish, ndugu zangu katika iman, ni sura adhim sana, ina maajabu makubwa sana katika kufukuza uadui na kuangamiza uadui. Surati Quraish inajulikana liilafi Quraish mpaka mwisho. Utaisoma hii Surati Quraish mara 11. Utaisoma Surati Quraish mara 11 sabahan wa masaan, kila asubuhi utaisoma mara 11, lakini pia kila usiku yani ama jioni utaisoma mara 11 kabla hujalala. Lakini wal aya, na utasoma aya hii ifuatayo min surati al-Baqara, katika surati al-Baqara inayosema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Hii aya ipo katika surati al-Baqara, ni aya nambari 10 katika surati al-Baqara. Hii utaisoma sab'ata marrat, utaisoma mara 7, na hii nayo utaisoma kila usubuhi na kila jioni kabla hujalala, zisome hizi. Soma surati Quraish, lakini pia soma na hii aya ambayo ipo katika surati al-Baqara. Wallahi hakuna adui atakayekusogelea kama utadumu kuzisoma hizi, hakuna adui atakayekusogelea. Si adui wa kibinadamu, si adui wa kijini, sio mchawi, sio mwanga, sio nani, adui yoyote atakayekuja kwa nguvu za kishirikina, wallahi hatokuona. Utamshinda na utamfukuza na hatorudi tena biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu, ifanyie kazi, ni katika zile mujarabati na muhimat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.